Moja, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na tayari kukubali kazi yoyote ile. Ukimwambia tu saa ngapi siku na kazi sehemu fulani, alikuwa katai. Anaweza kafanya kazi lakini baadaye akaja kusema, "Madam, lakini kwa nini kumpanga mtu fulani?" Sasa nikasema tumekupanga wewe kwa ajili tunajua uwezo wako ni mkubwa, unaweza kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo wewe fanya, unajifunza. Na alikuwa tayari kukusikiliza. Alikuwa sio mbishi, alikuwa tayari kufanya kazi na kila mtu. Yaani yeye ni mtu wa kucheka. Anafanya kazi lakini alikuwa haoni kazi ni ngumu. Kwa hiyo sisi kwetu ni pigo kubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kumwambia bwana Agnes, kesho amka asubuhi unaenda kusoma taarifa habari, atasema sawa. Agnes, leo usiku kuna dharura imetokea, lakini tunaomba uje. Najua jana umetoka asubuhi, lakini leo pia usiku naomba uje, atakuja. Agnes, kesho kuna nani meza huru, anasema sawa madam, naomba niambie mada ni mada gani? Tunampa mada. Ah, nitajiandaa nitakuja kesho. Kwa hiyo ni mfano mzuri kwa watu wengine ambao wanajifunza uandishi wa habari. Ni mtu ambaye yuko tayari kujifunza chochote, kwenda kufanya kazi wakati wowote bila kubisha. Kwa kweli sisi ni pigo kubwa kwetu, tutamkumbuka Agnes. Tutamkumbuka sana Agnes kwa ajili Agnes ni mtu ambaye akiingia ndani ya newsroom anacheka. Agnes akitoka hata amemaliza kazi yake, hata ukimwambia kitu yani amekasirika kidogo, lakini unaweza kumwambia kitu fulani anaanza kucheka. Sawa madam, sawa madam, tafanya tu madam. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwetu sisi ITV. Najua kwa watu wengine pia ambao wamefanya naye kazi mtajua mwenyewe jinsi gani alivyokuwa mtu ni mcheshi, mtu ambaye yuko tayari kusaidiana na mtu yoyote. Akiuliza je, hapo nafanyaje, alikuwa tayari kukuelekeza. Wale wageni ambao walikuja kwetu wanajifunza, yeye alikuwa tayari kuwafundisha, kuelekeza jinsi ya kufanya kazi. Kwa kweli sisi ni pigo kubwa kweli sana. Tutamkumbuka Agnes kwa mengi, lakini ni vigumu, lakini ndio hivyo tena, ametutoka. Tutaendelea kumkumbuka, na wale ambao walikuwa chini yake najua kabisa watataka kuwa kama yeye. Yeye alikuwa superstar, yeye alikuwa ni kama ni super brand ya ITV kwenye taifa.
Ni kweli tulifanya kazi na Agnes, na Agnes ni mtu ambaye alivyokuja newsroom alinikuta, lakini kasi yake ya kujifunza mambo mengi ilikuwa ni kubwa sana. Alikuwa ni mtu ambaye hachoki kujifunza, hachoki kuuliza, na mara nyingi vitu vingi vikifanyika anaweza akakifanya alafu baadaye akakuuliza, hivi kile kitu jana ulikionaje, au kesho kutwa nategemea nifanye kitu fulani, nafanyaje? Mfano nakumbuka juzi alitakiwa pia afanye kipindi cha Meza Huru, kukawa kuna mada ya mambo ya uchaguzi, kitu kama hicho. Kananiambia hivi pale kwenye kipindi cha Meza Huru kwenye mambo ya uchaguzi na mada pale ni mgeni gani naweza kumleta pale. Kanamwambia pale ni vizuri kwenye mada kwa sababu ni mambo ya maadili katika uchaguzi. Ukimleta mwanasiasa lazima, ukimleta chama cha upinzani atavutia kwake, ukimleta CCM atavutia kwake. Kwa hiyo jaribu kumtafuta mtu ambaye ni neutral, mtu ambaye hawezi kufungamana na upande wote. Ukifanikiwa kumpata kama mwanasheria, atakaa ni mzuri, akaanza kuchambua na kuelezea vizuri kuhusiana na sheria za uchaguzi zikoje, maadili yakoje. Kwa hiyo ni kazi ambayo nilikuwa nategemea kama isingekuwa amefikwa na mauti, tungekuwa nimeona labda ushauri nilikuwa nimempa labda alikuwa amefanyia vipi kazi, lakini kama ambavyo mmeweza kusikia, Mungu alimpenda zaidi na Agnes hatunaye. Lakini kiufupi ni mtu ambaye alipenda kujifunza na mtu ambaye muda wote alikuwa tayari kuuliza lolote, hakuona aibu, hakuona kwamba labda yeye akikuuliza utamuona kwamba hajui. Muda wote alijitahidi kuhakikisha kwamba kile ambacho akielewi anauliza, na ukimueleza anaenda kufanyia kazi. Akiona hajakielewa anaweza akarudi tena kufanya verification, kujua uliniambia hivi na hivi, je, inaweza kaa kweli hivyo? Kwa hiyo ni mtu alipenda kujifunza, ni mtu aliyependa kuuliza, na hakika ni pigo, na naamini kila mtu ameguswa na msiba wa Agnes.
Mimi ni anti yake na marehemu Agnes Almas. Utaratibu uliokuwepo, kesho tunasafirisha mwili kuelekea mkoani Tanga, lakini taratibu itakayoanzia tutachukua mwili pale hospitali ya Amana, moja kwa moja itaelekea kanisani, kanisa la Anglikana pale pale Amana opposite. Baada ya pale kutakuwa na ibada fupi, tutaaga mwili, afu safari itaanzia pale kuelekea mkoani Tanga. Kwa sasa hivi ni taratibu tu za mpangilio wa kuhusu mazishi yataendeleaje. Kwa watu tuko kwenye kikao tunajadili tuone jinsi gani, yani pamoja na kampuni ya kwake alikuwa akifanyia kazi marehemu na wanafamilia. Sisi ni mke na ni ameacha mtoto mmoja.
Aliolewa mwezi wa pili, ndoa yake ndio ilifanyika hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ameacha mtoto.
Habari za kutwa mtazamaji wetu popote pale ulipo, hii ni taarifa ya habari kutoka pa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Jina langu ni Agnes Almasi, karibu. Chama cha ACT Wazalendo kimezindua ilani ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 yenye vipaumbele 11 vya uhuru, haki na demokrasia vinavyojikita katika kuinua sekta mbalimbali za kiuchumi na maisha ya Mtanzania. Mwanahabari wetu Juliet.